Wenyewe Wastara, Abi, Wastara, Wastara, Abi, Abi, we Wastara wenyewe. Ah, sio umeenda wapi?
Wewe si umesema hujui Abi alipo? Sasa mbona umekuja kwa Stara kumtafuta Abi? Nakuuliza wewe, mbona unanikodolea mimacho? Sasa sikia nikwambie, mwenzako wa Stara kishamkuta cha kumkuta. Watu unajifanya una kamdomo kamdomo sana cha kumjibu mama Abi. Sasa naye subiri uone kitakacho kukuta.
Rozi,
Wewe tena. Ehe. Shida nini? Maana uishwagi maneno.
Kakiumbani hakaonekani hapa kijijini na inasemekana wewe uliondoka nako. Naomba unisaidie ndugu yangu, nataka nijue tu, yani nijue nipate ubuyu kidogo, uniambie kameenda wapi haka Kiumbani na ulikapeleka wapi? Mimi naumiza kichwa mwenzio, sijui nitakapata wapi. Na kwa taarifa nilizozisikia, nasikia Kakiumbani kamechukuliwa Msukule. Sasa mimi naanzaje kuamini Kiumbani awekwe Msukule? Mtu na manguvu yake yale, nani wa kumweka Msukule Kiumbani? Haiwezekani. Ndio maana nilivyokuona nikafurahi sana. Najua ukweli wote unao wewe, uko karibu sana na Kakiumbani.
Sikiza nikwambie, Kiumbani mimi niliondoka naye ndio, ila halirudi baada ya kumaliza mambo yake aliyompeleka huko. Sasa hayo ya Msukule sijui nini, mimi huko sijui. Kama unamtaka Kiumbani fate kwao, mimi usiniulize habari za Kiumbani, tutagombana.
Mimi kwa Kakiumbani nimeenda mara kibao usichokijua. Sio kwenda kwa Kakiumbani tu, nimeenda paka kwao. Acha mambo yako wewe, usinifanye mtoto mdogo. Lazima utuambie ukweli, Kiumbani umemweka wapi? Siwezi nikakubali ndugu yangu apotee hivi hivi. Acha mambo yako wewe. Kale ni kandugu ketu bwana. Kakiumbani lazima kaonekane na utatuambia ukweli. Kijiji chote kinajua wewe umeondoka nako. Acha mambo yako, niambie ukweli, niambie ukweli Rozi.
Hivyo mwanaume una nini wewe? Eh? Mbona unakuwa mbea mbea hivyo mtoto wa kiume? Hivi kila siku hapa kijijini kutwa kucha kufuatilia mambo ya watu, wewe kwako yanakushinda. Hivi unajua ni wa kiume, alafu huo unaofanya wewe ni umama. Ipo siku utakuja kuvalishwa sketi.
Wewe unaniambia mimi nivishwe sketi? Unavyoniona mimi wa kuvishwa sketi? Acha mambo yako wewe, na mimi nakwambia ukweli. Nitapeleleza mpaka nijue ukweli wote, na nikiujua ukweli nitakula na wewe sahani moja. Mshenzi wewe.
Aha. Haya, afisa mpelelezi. Sasa endelea kupeleleza, alafu siku ukipata majibu utakuja kuniambia.
Kale ni kenyewe. Walishaanza kutuletea michezo michafu na Kalozi. Sasa kama walikuwa hawajui, mimi nimeshajua nini kinachoendelea. Yaani Kalozi na Kiumbani ninakula nao sahani moja. Hawezi kunifanya mtoto mdogo mimi. Yaani shinda na watafuta naumiza kichwa kwa ajili ya Kakiumbani, kumbe Kakiumbani na Rozi wana siri yao. Yaani lazima nijue kinachoendelea. Hii. Kaja haka Kiumbani. Ule natoka bwanaka. Hii misokanaga naya. Haya ni macho yangu. Hii. Kase.
Mbona unanilolela? Wafuna kwa Rozi wala uenda kwitake. Nakuuliza wewe, ulienda kufanya nini kwa Rozi?
Kiumbani, kwanza siamini kama ni wewe, maana tumekutafuta sana hapa kijijini, na Rozi aliporudi hapa kijijini ikanibidi nitoke niende nikamuulize kuhusu habari zako. Kiumbani, siamini kama nimekuona, siamini kabisa kama nimekuona tena Kiumbani. Kiumbani, hivi ni wewe?
Nale hai sasa. Niwelage. Ule hakuniwelage ne. Unataka kuniambia nini? Niko hapa sasa.
Kiumbani, taarifa zilizoenea hapa kijijini ni kwamba wewe umechukuliwa msukule na watu tumesha kutafuta sana hatukuoni. Kiumbani, naomba uniambie ukweli wote. Kiumbani, naomba uniambie ukweli wote. Kiumbani, niambie ukweli wote Kiumbani.
Kitanga, kesho tukutane mtoni, nikwambie kila kitu kunusu mimi. Nenda. Nenda.
Sawa, siku zote mtaka yote kwa pupa hukosa yote, na vile vile unaweza ukakimbilia kwa hii safari ukawahi kifaa.
Kwani mila gani? Mbona kama ina siri ndani? Mwenzako natamani uniambie, yeah. Maana marafiki kila siku wananiambia, naona kuna kitu.
Aha, mzee wangu. Sasa hapa haina haja tena kupoteza muda. Naona kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Na naona kabisa matarajio yangu ndio yaenda kutimia sasa hivi. Naona kahangaika kote huko, kaamua kurudi nyumbani. Na kama unavyojua mzee wangu, mimi mwanao nampenda. Na ukifikiria yule babake ameshanifilisi sana, mbuzi, ng'ombe, kila kitu nimempelekea, lakini bado.
Kaju, yaani tatizo lako wewe una mapepe. Nisikilize vizuri nikwambie. Ni kweli kabisa tunaweza tukasema hivi, yani ndege kanasa kwenye tundu bovu. Amehangaika kweli na amerudi hapa kwangu. Na mimi ndio nitakaweza kufanikisha wewe kuishi na Rozi na si mtu mwingine. Kwa kuwa tu baba yake alishashindwa hilo, na ndio maana nikamfanyia jambo mpaka akapoteza kumbukumbu. Ila kwa sasa Rozi anaenda kuwa wa kwako. Lakini kuna kitu mimi nakitaka kutoka kwako.
Mzee, ni kitu gani sasa hicho? Maana kama mbuzi kila kitu mimi nishamaliza kule mzee. Naona nataka nini? Mtanifilisi sasa.
Kaju, nisikize nikwambie. Mimi sihitaji pesa yako, wala sihitaji mbuzi wala ng'ombe. Kuna kitu hiki kimoja tu kipo ndani ya mwili wako, ndicho mimi nakihitaji. Na hicho kitu hata baba yake na Rozi anakihitaji. Sasa kama utaweza kunipa hiko kitu, wewe na Rozi ni maisha milele.
Kitu gani sasa ambacho nakitaka kutoka kwangu?
Kama ninavyokuambia, kipo kwenye mwili wako. Kama utakuwa tayari kunipa mimi, kesho tukutane kisimani. Kwa kuwa kule kumetulia kabisa, hakuna mtu yoyote anayepita wala anayerudi.
Mzee, unataka kitu kutoka kwenye mwili wangu, bado kisimani, tuwe wawili na kule hatuonekani. Mzee, wewe mbona ni Msukuma tu baba, huko Pemba umeanza lini? Ila sawa, tukutane kisimani. Ukiweza kukichukua hicho kitu chukua, ukishindwa na mimi fursa kuchukua, au unasemaje mzee wa Msuli? Mjomba.
Mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Vipi? Umeshtuka kuniona, si ndio? Nakuuliza, umeshtuka kuniona? Ndio nimekuja. Si ulisema unahitaji kupambana na mimi? Si ulisema unahitaji mapambano na mimi? Na nisije nikahadisia kwa watu. Sasa nimejileta ili mimi na wewe tupambane. Naongea na wewe, mbona unijibu?
Hapana mama, samahani. Mimi niliongea vile tu, sijui hata nini kilifanya niongee vile. Lakini mimi sijui chochote kuhusu Abi. Kila kitu anakijua Wastara. Samahani mama, mimi sina kosa lolote.
Sasa basi, hicho kiherehere chako na kimdomo chako, huo ulimi utakuponza. Si ulikuwa hujui eh? Mimi nilishakwambia. Narudia nilichokwambia mara ya kwanza. Huwa sitishiagi, nafanya. Hivyo basi, kilichomkuta mwenzio Wastara na wewe kitakukuta hivyo hivyo.
Hapana mama, naomba nisamehe. Nisamehe, mimi nilikuwa sijui chochote. Naomba nisamehe mama, usinifanye chochote, usije ukanizuru kwa lolote. Nisamehe. Nisamehe sana mamangu, mimi sijui chochote kuhusu Abi. Ni Wastara.
Sawa. Ila sasa pona pona yako wewe, kwa kwako wewe hai, ni wewe kumtafuta binti yangu popote pale alipo. La sivyo binti, la sivyo, narudia, sitishii, nafanya. Utamfuata Wastara alipo na si vinginevyo.
Mwaka unokomalanga ng'ani ng'amu ati Mulungu nate.
Kiumbani, nimekuja hapa kusikiliza huo mkasa. Uliniambia nije hapa uniambie kila kitu. Nimekuja bondeni ili uniambie. Naomba uniambie, maana maneno yameenea hapa kijijini. Watu wanasema umetolewa msukule. Kiumbani wewe ndugu yangu, unawezaje kutolewa msukule? Unawezaje Kiumbani kutolewa msukule? Sitaki kabisa kuamini hao maneno.
Kitanga, mkasa wangu ni mkubwa sana. Kwa nini walivyokuambia hukutaka kuamini? Unadhani ulivolomela wale kukonga?
Kiumbani, sasa kama ningeamini, mbona leo tuko wote? Na kama ningeamini, singekuwa nimelishwa matango pori. Mimi sitaki kuamini maneno ya watu. Ninachotaka kusikia ni kutoka kwako. Maana tuko wawili hapa na uliniita mwenyewe uniambie ukweli. Tafadhali, naomba uniambie ukweli wote. Naomba uniambie ukweli wote. Sitaki kusikia maneno ya watu mimi. Naomba uniambie ukweli wote.
Kitanga, wewe ni ndugu yangu. Ngoja nikwambie ukweli.
Hivi Eliana, utaamini kweli hichi kisima kinaweza kupoteza mtu? Inavyosemekana Wastara kaingia humu na kapotelea kwenye hichi kisima.
Kwa ukubwa gani wa hichi kisima jamani mpaka Wastara apotelee humu? Sio kirefu, sio kipana, hakina hata maji ya kutisha.
Ni kweli rafiki yangu Lecho. Hiki kisima kwa macho ya kibinadamu tunaweza kukiona kwamba ni kisima kifupi, lakini kwa macho ya kishirikina hiki kisima kinaweza ikawa ni kirefu. Lakini si unajua tena stori ya mama yake Abi hapa mtaani. Pengine kweli Wastara akadumbukia katika hiki kisima na sisi tusijue. Hapa tulipo na sisi hapa sio sehemu salama. Tuondoke, make mama yake Abi akiongea kitu anafanya kweli. Twende tuondoke.
Mimi inaniuma sana. Tena naumia sana. Kwa sababu wewe hujui lawama nazopewa mimi kwa ajili ya Wastara. Mimi naambiwa ndo nimempoteza Wastara, na mimi sijui chochote kuhusu Wastara, ndo nimesikia kwamba amepotea kwenye hichi kisima. Inaniuma sana mimi kusingiziwa. Sielewi, na unavyomjua Mama Abi. Mimi niko hatiani, maisha yangu yako hatiani mpaka sasa hivi. Sielewi hata nifanye nini.
Na wewe rafiki yangu Lecho, umezidi mdomo, punguza mdomo. Mama Abi akiongea kitu huwa hatanii. Sasa kama kakwambia Mama Abi waga hatanii, kama Wastara akampoteza katika hiki kisima, sasa mimi na wewe hatuwezi jua atatupotezea chini ya ardhi au wapi. Sasa twende tuondoke.
Shida nini?
Mzee wangu, kuna matatizo.
Shida gani? Hebu sema.
Ndugu yangu amebadilika, amekuwa mtu wa ajabu. Mtu si mtu, amekuwa kama jumba la udongo. Naomba unisaidie mzee wangu. Naomba msaada wako, niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie mzee wangu.
Hivi wewe si ndio ulikuwa unamtafuta Kiumbani?
Ni kweli mzee wangu, nilikuwa namtafuta Kiumbani, lakini Kiumbani sio yule, amebadilika sana.
Unashangaa mtu kubadilika? Mbona hicho ni kitu cha kawaida tu kwa kila mtu. Yeyote anaweza akabadilika. Mdeni anaweza akabadilika akawa mrushi. Mlipaji akabadilika akawa mkopaji. Unayemwamini kwamba ndio wa kukuokoa akawa ndio wa kwanza kukuua. Kwa hiyo mabadiliko ni ya kila mtu. Angalia dada zetu, binti zetu. Amekuwa mnamuona kabisa mweusi, amesafiri kidogo akirudi mweupe mzungu. Yote hayo ni mabadiliko. Hata mimi hapa unaponiona, umeniona kwa sura hii, lakini unaweza ukaniona kwa sura nyingine. Kwa hiyo kubadilika isikushangaze.
Hapana mzee wangu, hauwezi ukabadilika. Wewe mzee unavyoonekana una hekima, huwezi kabisa kubadilika. Naomba tu nisaidie.
Kwa kuwa umesema kwamba siwezi kubadilika, labda inaweza kawa kweli, lakini vile vile inaweza kawa si kweli.
Mo, mbona ujio wake ni wa ghafla namna hii? Ina maana ndio anatoka South Africa leo au alikuwa daa muda mrefu? Ngoja nikaweke vitu vyangu vizuri.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza.